Vitu vipya, kukutana na watu wapya. Kwa hiyo sina groups, labda nitafanya na watu aina hii tu peke yake. Kazi tu iwe nzuri, iwe kazi ambayo itanisogeza mimi mbele na sio kunirudisha nyuma.
Sawa, tumeforce vizuri na tumeona watu wameanza kuelewa na wanapenda ambacho nakifanya. Wewe uhusiano wako na Mimaz kuiweka sawa na kuiweka vizuri ukoje? Alikucheki pia wakati hata umekabidhiwa kijiti ama mna ushikaji mna
Hatuna ushikaji, hatuna uhusiano wa karibu, hatujawahi kuwa nao, ila ni watu ambao tukikutana tunaongea nadhani yeye tayari alikuwa kuna namna yao washamalizana nao ambayo she was okay, every part was okay. Nadhani Watanzania tu kuna muda tunapenda ku exaggerate vitu na kufanya tu viwe katika aina. Nadhani ni watu ambao wanapenda kuona taharuki taharuki, watu wagombane gombane. Actually baadhi ya Watanzania.
Na pia mama amezungumza kuhusiana na sanaa yetu kukua zaidi. Unahisi kuna sehemu gani ambayo unahisi kwamba bado haijafanyiwa utafiti zaidi ili sanaa yetu ikue zaidi?
Kiukweli hilo swali ni pana na sehemu sio moja, zipo nyingi kadhaa, lakini kama tunavyoona hii ni njia moja ya kutuonyesha kwamba atashirikiana na sisi kama ameweza kualikwa na kuitika wito. Nadhani kwa sasa nisikwambie wewe, ninaamini kama ameanza kushirikiana na sisi ni wakati mzuri wa sisi pengine kuongea na taasisi husika, bodi ya filamu, tumwanzishie yeye mama kwanza, yamfikie, then utapata majibu. Guys, good night. This was a okay.
Namaliza. Ni ngumu kukupata. Ndio maana leo tumepata nafasi tunaongea.
Yes. Yes.
Kuna kipindi watu waliwashindanisha sana mtandaoni na Hamisa na nini kuhusu mambo ya hivi, huyu ana hiki na hiki, mara wewe viwanja, na uzuri unajua kuwajibu. Kwenye ile kuna muda tunaona unaposti kama uko site na nini. Tutegemee Lulu kwenye mjengo wake yeye kama yeye.
Wewe unaamini post hivi? Unajua mimi naweza nikaenda kupost nje ya nyumba ya mtu nikasema ni ya kwangu. I think kuna muda ifike Watanzania tuamini, tujue kwamba kuna reality na kuna not fake, inaitwa jamani, vitu vya kizungu vishanitoka.
Fake.
Yani sio fake, sio rumors bwana. Yani kama show fulani, kuna show off na kuna reality. You understand? Showbiz, thank you. Kuna showbiz na kuna reality. Sisi wasanii tunaruhusiwa kufanya showbiz, ni part ya kazi yetu. Kuna muda ili mshtuke, mtuelewe, mtuamini, lazima tuwaongopee, sawa? Lakini kuna reality na wengi mmeona hata wasanii wengi pengine wakiumwa, wakifariki, sio vile tulivyokuwa tukiviona, sawa? Kwa hiyo sio, haimaanishi kwamba kila ambaye haonyeshi vitu vyake basi hana, au kila anayeonyesha anavyo. Mimi kama nilivyosema mwanzo, Watanzania wanapenda mambo ya taharuki, mradi tu muonekane mnashindana. Mimi kwanza kwenye maisha yangu sishindani na mtu. Nimekuwa katika misingi hiyo, nimekuwa katika misingi ya kuziishi njia zangu na kuamini katika kile ambacho Mungu ananibariki nacho. Ikitokea mwingine kabarikiwa zaidi yangu, namfurahia nikiamini na mimi kuna siku yangu itafika. Isipofika, sikupangiwa pia si mbaya. Sijawahi kulala njaa, kwa hicho nilichobarikiwa kinatosha. Kwa hiyo mimi sijawahi kujisikia pengine labda vibaya au nini. Ninaamini tu sometimes kuna watu labda wanataka tu wenyewe wachangamke, wajisikie vizuri, au wakufanye wewe ujisikie vibaya, ujisikie, unajua sisi binadamu tuko tofauti.
Wewe umesema ushindani. Na vipi mzazi mwenzako akimleta mtoto wake ambaye ni amezaa na Hamisa kwako kuchanganyikana na kina G, hiyo ikoje?
Hamna shida, ile ni familia. There's no, kuna, yani hiyo ni fact ambayo haiwezi kupingwa. Huo ni ukweli ambao hata tukisema tukaukatae wapi, they are sharing blood, wana share damu. Ni kitu ambacho huwezi kupinga, you understand? Na sidhani kama watoto wana shida yoyote katika, unless sisi wazazi tutawapandikiza shida, you understand? Kwa hiyo mimi sina shida, sina tatizo. I'm cool, very cool. And of course
Watoto wako washaenda kwa Hamisa na wenyewe?
wale wanakutana kwa baba yao.
Ah, okay.